Watani wako vizuri. Wajitahidi. Wako vizuri, kilo safi, kilo safi. Kilo safi.
Unatamani ungekuwa wewe.
Ndio maana nimekuja kuangalia kwa sababu unajua wako vizuri.
Soka umelionaje leo?
Safi kabisa.
Mtani kakusaidia kuandika historia.
Naam.
Umeenjoy.
Nimeenjoy. Naam.
Pole kaka, pole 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 kaka.
Sasa.
Hamjawahi kufika nusu finali.
Ni kweli, lakini tunashukuru kwanza Tanzania imepita timu moja ambayo inatuwakilisha. Na kingine sisi tunacheza level ya juu, nyewe mnacheza level ya chini kidogo. Lakini nikupongeze mtani.
Sasa hapo unakosea.
Hongera. Hongera.
Asante bwana.
Hongera.
Shukrani.
Nashukuru.
Bana, mmefanikiwa kuliheshimisha taifa.
Yeah. Ndio.
Unazungumziaje kwanza hatua hii ya kufika nusu fainali katika michuano hii?
Kwanza nimshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana kwa timu yangu ya Yanga Afrika kwa mara ya kwanza kufika nusu finali. Yaani sio kwa mara ya kwanza kwa Yanga, kwa mara ya kwanza Tanzania. Hakuna timu ambayo imeshafika nusu finali. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Tunashukuru benchi la ufundi, nashukuru viongozi GSM kwa ujumla, mdhamini wetu, mashabiki wa Yanga Afrika. Yaani hakuna mshabiki wa Yanga sasa hivi ambaye hana furaha. Na nakumbuka mara ya kwanza ulinihoji wewe mwenyewe tukiwa pale wakati kulikuwa na toleo la jezi. Tulikuwa tunanunua jezi pale Jangwani. Ulinihoji na nilikuahidi kwamba sio kama mimi ni mganga wa kienyeji au nilikuwa nafanyaje, hapana. Ila kwa uwezo wa timu yangu, kwa uwezo wa benchi la ufundi na mshikamano uliopo kwa viongozi kwa ujumla, yani Yanga Afrika, niliamini kabisa kwamba Yanga hapa itafika. Na sio hapa. Naahidi tena leo Yanga anacheza fainali mashindano haya kwa mara ya kwanza, na kuahidi tena na utanifuata tena kwenye hoji. Mimi naitwa Lugano Martin Mwakibinga, ila ninachokuambia Yanga anacheza fainali mashindano haya. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu wachezaji wawe salama, wawe wazima, viongozi, benchi la ufundi. Angalia watu jinsi walivyoitikia, umenielewa? Tumeshinda away goli 2, tumekuja hapa tumedraw. Angalia timu inavyo process, angalia timu inavyocheza mpira. Yaani wewe mwenyewe unaona kabisa sio kama ni timu ambayo inabahatisha kufika hapa tulipofika.
Mtani anasema nyumbani umetoka paturo, umetoka patupu nyumbani. Umeshinda kuonyesha ukubwa nyumbani.
Malengo yetu ni nini? Haya mashindano unacheza kwa malengo. Away tumeshinda goli 2, tumekuja hapa tumedraw. Kwa nini wachoshe wachezaji? Angalia mwalimu kikosi alichopanga leo. Hakupanga kwa ajili ya kudefense, hapana. Tumecheza mpira. Issue ni matokeo. Sasa hapa tunashangilia, hatushangilii kwamba sijui labda tumefanya nini. Tumeenda nusu finali kwa mara ya kwanza Tanzania.
Kuna kitu cha kujifunza mtani, hebu mpe somo.
Nani? Simba Sports? Hapana, mimi siwezi kuiongelea Simba.
Wape somo kwa hichi ulichokifanya kama mwana Yanga.
Kwa hiki kilichotokea leo na sio kilichotokea leo. Sisi tumeshinda away mechi tatu, mechi mbili kwenye mashindano haya. Tumetoka draw na Bamako Mali kwao 1-1, na wao ndio wamechomoa goli dakika 92. Ninachotaka kumwambia mtani, waache maneno sana. Yaani wao wanajiona wao wakubwa sana kuliko sisi. Wametutambia sana miaka mingi kwamba wao ni wakubwa, sisi ni wadogo. Sisi kimataifa hatuwezi. Sasa kwa mara ya kwanza sisi tunaipeleka timu nusu finali Tanzania hii.
Kifupi, mfupa uliomshinda paka fisi kautafuna.
Ya, wao wamecheza wanajivunia rekodi ya miaka 4. Miaka 5 sasa hizi. Hii hapa wameishia robo finali. Sisi sawa, kwa mara ya kwanza tumefika robo finali na tumevuka, tumeingia nusu finali. Alafu sasa mimi nakwambia, nafuatilia sana michezo. Timu inayoogopewa kwenye mashindano haya sasa hivi ni Yanga Afrika.